Ni kweli mwaka unaenda kuisha, lakini mengi sana tutayaona. Tutaona kila aina ya rangi, si ndio? And by the way, leo nimekusogezea story hii hapa inamhusu Official King Kiba Ali Kiba all the way kutoka 255 Tanzania, si ndio? Huyu hapa ni msanii kutoka hapa Tanzania, wengi tunamfahamu. Sasa juzi kati hapa kuna story ambazo zimetrend za hapa na pale kuhusiana na manager au mameneja wa Diamond Platnumz, namzungumzia Babu Tale pamoja na Sallam SK Mendes. So waliweza kuposti A-list zao za wasanii pendwa au wasanii bora 10 wa mwaka 2022, lakini kwa upande wa Babu Tale Alikiba hakuwepo. Kwa upande wa Sallam SK Alikiba alikuwepo kwenye list ile. Sasa Alikiba mwenyewe kaamua kudondoka kwenye ukurasa wake rasmi wa Instagram na kuweza kudondoka waraka mzito au kuandika, I mean kuandika waraka mzito na ulionyooka zaidi. By the way, ngoja ni nukuu alivyokuwa anasema. Anasema, I think mmeshajulikana kama ni lazima mchokonolewe ndio mfunction ili jambo lenu liende. Nilitamani kumwambia Njomba Kimbulu asiwachokonoe maana mtakuwa mmekamilisha malengo yenu. Kwa bahati mbaya Njomba hajawagundua, ila mimi nawajua vizuri. For you are something hapo. So sikumbuki tena, najua hata hiki nilichokiongea hapa kitawasaidia kwa sababu mimi ni king. King wenu I mean. Tena maana msije mkasema waporini wakati ni wewe ndiye waporini. Tena mmekaa kikao kujadili na kurank wasanii, who are you? Na alama ya kiulizo. Nitaongea jambo lenu likiisha. Haya sasa nadhani nimewachokonoa vya kutosha tena kwa malengo mnayoyataka. Have a nice show. Afa akaweka hashtag King Kiba. So kwenye huo waraka walimwengu nao hawajakaa nyuma. And by the way, watu wameendelea kutrika komenti zao na kuonesha namna gani huu waraka umewagusa. Huyu hapa ni Mwijaku na yeye amecomment hapo chini akasema, naam mfalme, hao wazee ni wa... Okay. Ametumia maneno kidogo magumu hapo, so tunapaswa kutukana kula kukicha. Okay, kula kukicha. Mfalme ni mmoja tu na nakuomba usiwachokonoe tena basi. Akamtage pale official Alikiba, si ndio? Lakini pia hapa tunamwona kuna Balaa MC amekuja pia akasema japo nimechapia mtanisamea, afu akaweka emoji za kucheka. Lakini pia Sudi Brown, huyu mtangazaji kutoka Clouds Media Group, amekuja naye akacomment akasema kuna hu mtu amehaki hii ukurasa, wataharami wa Cuba wahasema huu sio mwandiko wa King. Ametumia na yeye kidogo maneno yake ili kidogo asieleweke vizuri. Lakini hapa mchekeshaji anaitwa Credio underscore ameanza kwa kucheka na akasema nani kaandika hii caption, mbona ina mapengo sana na nini. So wameendelea kusema kwamba Alikiba kidogo hajaandika vizuri au hajatumia maneno ambayo kidogo yamenyooka. That's why wameamua kudondoka hapo kwenye comment na kusema kidogo Alikiba hajaandika mwandiko wake sahihi au mwandiko wake mzuri. Mimi nakusogezea hizi updates, naitwa Morning himself Mr. Code 133 na hii hapa ni Brock Media TZ ndani ya YouTube. Fanya kusubscribe, kulike, comment na kushare kwa ajili ya kupata update zote ambazo zinaendelea.